Kwa majina naitwa Madam Rodina Rabiel Kimaro, ni mkuu wa shule ya sekondari Songoro Mnyonge iliyopo Manispaa ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Kilimahewa Juu. Nyuma yangu huku tuna ujenzi wa jengo la ghorofa lenye jumla ya ghorofa 4. Litakuwa na vyumba 44 vya madarasa pamoja na matundu 44 ya vyoo. Jengo hili limeletwa na awamu ya sita ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana rais wa awamu ya sita kwa kutuletea ujenzi wa jengo hili kama linavyoonekana. Jengo letu tumeanza kwa awamu ya kwanza, tuna ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa na matundu 11 ya vyoo. Mradi wetu umefikia hatua hiyo kama unavyoonekana, wapo kwenye hatua ya umaliziaji jengo, ikiwepo ni skimming, upigaji rangi pamoja na uwekaji wa tiles. Lakini tutahamia pia juu kwenye first floor na penyewe tutapata vyumba 6 vya madarasa na matundu 11 ya vyoo. Gharama ya mradi wote kukamilisha vyumba 24 ni jumla ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Lakini tumeanza kwa awamu, tumeanza na shilingi milioni 834. Mpaka sasa tumetumia milioni 456 ambazo zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Jengo hili ni la kisasa kwani kama tunavyoona tuna ngazi za walemavu watakuwa wanapanda mpaka kwenye fourth floor. Pia kutakuwa kuna ngazi za kawaida kama ulivyoziona kwenye pande zote za jengo, zipo na zimejengwa vizuri tu. Tunaamini ujenzi huu unakwenda kuwa ni chachu kwa wananchi walioko kata ya Wazo, hasa mtaa wa Kilimahewa, Kilimahewa Juu na Salasala, kwani ina idadi kubwa sana ya watoto wanaoitegemea shule hii. Tunamshukuru sana rais wetu, mama yetu, dokta wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuletea ujenzi huu wa madarasa haya, kwani utakwenda kutatua changamoto kubwa sana katika shule hii. Shule hii ina idadi kubwa sana ya wanafunzi. Kwa hiyo madarasa haya yatusaidia kupunguza kiwango cha wanafunzi waliopo madarasani kwa sasa. Pia litatusaidia kupokea wanafunzi kidato cha kwanza.